Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano, ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4. William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto?
William Ruto, naona unalalamika ati tumekuongelelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you, utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? Naona unalalamika ati tumekuongelelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you, utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first, uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua, hawajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Because one of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan. The other one is to restore our health systems. Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe, hatuwezi rudisha. Ile ingine ni hii manyumba umelete ya biashara. Tunataka kusimamisha. We want to restore the dignity of the payslip. Wewe mwenyewe ndio umeingilia payslip ya wafanyikazi wote Kenya. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans. So that is why we must be careful first, because hata ukiwa na plan unaenda na mpango. Plan A ni kutoa wewe. Plan B is to restore the payslip, is to end corruption, is to end extrajudicial killing, is to end abduction, is to restore our dignity in the foreign service. So wewe usijali, we'll talk about you mpaka tukutoe. So wewe zoea, just zoea. So leo tumekuwa hapa for 6 hours. Ukipata nafasi, uulize video for 6 hours, uangalie vile tumesema. What I'm wondering, utatoa wapi masaa ya kutudanganya kama utakuwa unaangalia video? You know? So wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia vile inatakikana. And by the way, we are determined. Between Mount Kenya and Mount Kenya South, na watu ya kanisa, na payslip holders, na Gen Z, ataenda, hataenda? Hii ni hesabu rahisi sana. In fact, mambo yetu is too far. 2 years. Ni mbali sana. Hiyo ndio shida yetu. Lakini tutavumilia tu polepole mpaka ikue. So mimi nataka Bishop niseme thank you very much. Viongozi wetu, thank you very much.
William Ruto, you recklessly made a decision to impeach Rigathi Gachagua without doing proper consultations or proper political consultations. You didn't do. You only exaggerated and believed that you are Mr. All. You didn't want to hear from opinions from other people. You came out and decided, let Gachagua go, recklessly. Today you are reaping the mistakes you did that Odinga cannot solve, the church cannot solve, Kimani Ichung'wah cannot solve, no politician in Kenya can solve, no number of unities you'll make, including bringing Odinga 20 times to your government.
You have done political appointments from Mount Kenya region. Akina Lee Kinyanjui Kabogo, akina Mutahi Kagwe, akina Nderitu Muriithi, and many, many, many. You are going to make political blunders because Odinga will enter to that government again and dismantle you further. Gachagua was a defender in your government. Gachagua could speak and answer Raila Odinga, could tell your enemies to the face. You recklessly decided, you guy, just leave. You didn't know Gachagua had bullets. He had more information about you. The right time is now. Do you know Raila Odinga is a happy man when he sees Gachagua talk ill of you, criticize you, dismiss you, harm you? Now you are struggling to handle political damage. It has costed you financially. It will cost you to your friends, and you waste a lot of time instead of doing development. Gachagua has put you on toes. Let me tell those who don't understand the politics on this specific line. When you get a whole president standing on podiums, instead of talking about water, electricity, cost of living, addressing the crisis of unemployed youths in the country, talking about the airports in the country, you are concentrating answering your former deputy president, whom you could have retained in your government, so that you can have easy landing when tackling these social amenities, these development projects and such. You wasted a lot of time. You impeached Rigathi Gachagua. Now you are wasting a lot of time answering, covering, responding to Rigathi Gachagua. That is a political mistake you did. Do you know that Odinga will equally struggle to defend you? It will not be easy because already the people have discovered you are Mr. Ongo, Mr. Kaongo, Mr. Liar. The church has confirmed that you are Mr. Liar. How will you again convince the people that with Odinga you can bring back the country? How is that? So guys, I can tell you for free, Rigathi Gachagua was the main blunder Ruto did that will cost Ruto, and Ruto will go home. Mark my words. Simple as that.
That is Gachagua in Machakos. Na unajua anything Gachagua anafanya, Ruto anafanyanga comeback. Alafu Gachagua ana reply. Wacha tutaona sasa comeback ya Ruto. Wa, okay. Now Gachagua, finally, Gachagua amereplyia Ruto. Na anauliza Ruto, unapata wapi time ya kuangalia video ya watu wenye unaita useless, hawa watu hawana mipango, ya kina Gachagua, Kalonzo, unapata wapi hiyo time ya kuangalia hizo mavideo instead of working for Kenya? Two, anaambia Ruto, venye unasema ati hatuna plan, hawa watu ni useless nini, plan, the agenda ni kumtoa kwa kiti, 'cause by kumtoa kwa hiyo kiti, watamaliza extrajudiciary killing, 'cause the only way kumaliza ni kutoa Ruto. Haya, mambo ya health, it is very poor. The only way kutengeneza hizo health ni kutoa Ruto. Mambo ya security, security is very poor. The only way ya kumaliza hiyo kutengeneza security ni kutoa Ruto. We! Na alafu anamuuliza, agenda ya pili, after wamemtoa, that's when they will have a good plan to progress na kuendelesha Kenya mbele. We, okay. Haya.
Anaitwa Dikidiki, jenerali wa KDF. Hii muungano ya Kalonzo na Gachagua sasa inakosesha Kasongo usingizi. Hapati usingizi. Imemfanya sasa mpaka anatetemeka. Kwa sababu hii muungano ni block mbili very strong. Na hii muungano itampeleka nyumbani round one. Hata hakuna kupembeleza hii. Ni kitu hakuwa ana imagine kama inaweza fanyika. Na ndio maana akipata opportunity kila time anaongelea Kalonzo na Gachagua. Amejaribu kuwatenganisha, imeshindikana. Sasa hii amelipa mabloggers ili wasambaze propaganda, watenganishe hawa watu, imeshindikana. Kwa sababu hii muungano inakupeleka nyumbani asubuhi na mapema sana. Raundi hii hakuna kupembeleza, round one.